Katika kisa kinachokosa majibu mwafaka angalau kwa sasa, familia moja ya mama, bintiye na mtoto wa mwaka mmoja walipatikana wameaga dunia ndani ya chumba chao huko Mihang'o siku 6 zilizopita. Ndani ya chumba hicho palipatikana chupa ya sumu, ila swala ibuka sasa ni vipi waliuawa na sumu hiyo. Mwanahabari wetu kwenye meza ya upekuzi Nicholas Wambua anachunguza vifo vya familia hiyo kwenye makala ya Siri ya Mauti, hii ikiwa ni sehemu ya kwanza.
Majirani katika jumba hili mtaa wa Mihang'o walitoa taarifa za kutoweka kwa Patricia Mweni siku moja tu baada ya kuonekana akinunua mboga dukani. Baadaye uvundo wa kuozeana ukaripotiwa kutoka kwenye jumba lake. Kisha maafisa wa polisi wakaitwa kubaini chanzo cha harufu. Ndani ya chumba ulipatikana mwili wa Patricia Mweni na mwanawe Rafael Gitau wa mwaka mmoja kitandani. Kwenye chumba kingine ulikuwepo mwili wa bintiye Agnes Wanjiru wa miaka 20. Wakati wote waliokuwa wakitafutwa walikuwa wameaga dunia.
Mimi niliona labda ni vile ako mahali pageni, anashindwa mtu wa kuongea na yeye.
Chumbani kulipatikana chupa ya sumu ambayo inaaminika kuwa sababu ya kifo cha watatu hao. Lakini maswali sasa yanaibuka, yani kwa njia gani sumu hiyo ilivyotumika kuwaua wote watatu.
We are suspecting maybe somebody somewhere was involved in this crime.
Uchunguzi wa maafisa wa polisi chumbani humo umebaini kuwa hapakuwa na chakula chochote ndani ya nyumba hiyo, na hivyo kutilia wasiwasi wa kuwekewa sumu hiyo kwenye chakula.
The deceased lady plus the 3-year-old girl were on bed, sleeping on bed. Their bodies were found on bed. This other girl was in a room, but she had dropped from the bed.
Kwa upande mwingine, maafisa wa polisi wanasema kuna ripoti ya mwanaume mmoja aliyekuwa kwenye jumba hilo kabla ya kifo cha watatu hao.
There was a man in that house. I don't know at what time he left. But the information we have is that this guy works in Mombasa and he lives with another woman.
Patricia kabla ya kuhamia kwenye jumba hilo chini ya mwezi mmoja uliopita, inadaiwa alikuwa ametoka kaunti ya Mombasa na kuhamia Nairobi. Zipo taarifa pia kwamba Patricia alikuwa na nia ya kuuza baadhi ya vifaa vya nyumba yake akitaka kuhama. Baadhi ya masuala wanayochunguza polisi ni kujua asilia ya mwanamume anadaiwa kuwa chumbani humo na sumu inayodhaniwa walikunywa ama kunyweshwa waathiriwa. Upasuaji uliofanywa na Daktari Njeri wa hifadhi ya maiti ya City umebaini kuwa hakuna sababu ya vifo vya watatu hao, ila viungo vya mili vikapelekwa kwenye maabara ya serikali kufanyiwa uchunguzi. Pia upasuaji huo ulibaini kuwa hapakuwa na dalili za kunyongwa au majeraha mwilini. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.